Wizara ya Ujenzi kupitia Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS mkoani Dodoma wameweza kuondoa kero ya mafuriko katika barabara ya Dodoma kuelekea Morogoro eneo la Mbande wilayani Kongwa kwa kunyanyua tuta la barabara lenye urefu wa kilomita 4. Meneja wa TANROADS mkoani Dodoma Mhandisi Zuhura Aman amesema kuwa eneo hilo lilikuwa na kero kubwa wakati wa mvua za El Nino kutokana na maji mengi kutoka maeneo mbalimbali. Hata hivyo, ameongeza tuta hilo limejengwa kwa boksi la kalavati lenye upana wa mita 5 na urefu wa mita 2.5 litakaloweza kupitisha maji kwa wingi wakati wote.
Wakati wa mafuriko, athari mbalimbali zilijitokeza katika maeneo hili haya, ikiwemo kusubirisha watu na wasafirishaji na watumiaji wa barabara hii kusubiri kwa muda wakati maji yanavuka kwenye barabara. Kutokana na athari hiyo, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliona umuhimu wa kuongezea njia za maji katika eneo hili pamoja na kuboresha eneo hili la Mbande ili kuondokana na tatizo hilo. Kutokana na tatizo hilo, mkoa wa Dodoma ulifanya usanifu wa box culvert kwa ajili ya kuongezea maingilio ya maji, lakini vile vile kuinua tuta la barabara ili kuweza kuelekeza maji yanayokuja kupita katika maeneo yaliyojengwa makalavati hayo. Mkataba huu ni mkataba unatekelezwa na mkandarasi mzawa anayeitwa Kings Builders wenye thamani ya shilingi bilioni 7.9 chini ya usimamizi wa kitengo cha mshauri cha TANROADS mkoa wa Dodoma.
Kando na hayo, Mhandisi Zuhura Aman ametoa rai kwa watumiaji wa barabara hiyo kuendelea kuzingatia alama mbalimbali ambazo zimewekwa kwenye barabara hiyo ili waweze kupita kwa usalama huku ujenzi ukiendelea.
Lakini katika kuendelea na ujenzi huu tunaendelea kusimamia masuala ya usalama wa watumiaji wa barabara katika eneo la barabara ya diversion, lakini vile vile tunazingatia masuala yote yanayohusiana na ubora wa kazi kwa kusimamia kwa ukaribu kila hatua ya kazi ili kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kwa ubora ambao umewekwa kwa mujibu wa mkataba.
Mimi ni Daniel Samuel, Muungano Media.